Mchizi wa UK K2ga, miongoni mwa wasanii wa muziki kutokea pale Kingsmusic ya Alikiba, amekuwa akifanya kazi zake zinatoka na zinafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki, na pengine imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemsaidia yeye pia kuweza kugain mashabiki tofauti tofauti kwenye kiwanda cha muziki. Sasa kumekuwepo na ile comments kwamba kwa nini afanye kazi na Alikiba kama vile Tommy Flavour na vitu kama hivyo, ili iweze pia kumpush zaidi kuweza kufika mbali, ama kuna tatizo gani ambalo linakwamisha kwake yeye kufanya kazi na Alikiba. Utafahamu muda sio mrefu, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivi bwana, sasa hivi uwe wa kwanza kupokea info yoyote ambayo inapanda kupitia channel yetu. Muhimu zaidi, natakiwa ufahamu kwamba kuna mengi zaidi ambayo yanatrend kwenye kiwanda cha burudani na wewe unapaswa pia kuyafahamu, na mimi kama mmoja kati ya wawasilishaji hodari kabisa nakuwa nakusogezea hizo story. Sasa K2ga amekuwa mkubwa sana toka ametambulishwa kwa mwaka 2020, amekuwa akigain mashabiki, amekuwa akifanya vizuri, kazi zake pia zinafanya poa sana kwenye digital platforms. Kwa hiyo kwa mwaka 2021 pia ni moja kati ya wasanii ambao ni wa kuangaliwa sana, japokuwa kazi zake kuziachia imekuwa kama ina delay sana, yani kumekuwa na delay sana kwenye uachiwaji wa kazi zake, kitu ambacho pia naweza tukalaumu pia uongozi wa Kingsmusic kwenye kuachia kazi za wasanii wake na vitu kama hivyo, japokuwa ukipita kwenye page ya Instagram ya Kingsmusic utaona baadhi ya post na caption ambazo zinasema kabisa kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa Kingsmusic. Let's wait and see. Lakini K2ga, watu wengi wamekuwa wakiulizia kolabo yake na Alikiba. Hivi K2ga, ukipata nafasi ya kuzungumzia issue nzima ya kolabo yako na Alikiba, ama unahisi ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea watu kutamani sana kwa kolabo yako na Alikiba, kwa sababu kumekuwepo na comparison ya sauti kati yako na Alikiba? Labda kolabo ya Alikiba tuitegemee inatoka lini?
Na watu nahisi ndio itakuwa ni kiu yao kubwa sana kwa kwenye compare sauti, wengine wanahitaji hivyo. Tumuone sauti ya K2ga na Ali itakuwaje, sio mnifahamu eh? Lakini kwa vyote vinawezekana, sababu kwa mtu ukifananishwa na baba yako unahisi ni furaha pia. Kwa hiyo issue ambayo ninavyojisikia, najisikia ni mtu ambaye mwenye furaha, sababu unaweza kufananishwa na mtu ambaye tofauti. Alikiba ni mtu mkubwa sana ukitizama kwa Afrika na East Africa nzima na dunia, niseme watu wanamtambua Alikiba. Kwa hiyo ukifananishwa na mtu kama huyo, lazima ujione wewe ni umefikia sehemu fulani hivi ya malengo yako kidogo.
No wonders kwamba style za nywele pia ni miongoni mwa kitu ambacho kinampa identity K2ga kutokea Kingsmusic, na amekuwa pia na style yake fulani hivi, na hiyo pia ni brand yake. Hata kwenye t-shirt zake baadhi utakutana na hiyo brand ya nywele ambazo yeye mwenyewe ameziweka kichwani mwake, dreads fulani hivi za Kinyamwezi. Sasa fashion imekuwa ni miongoni mwa kitu pia ambacho yeye mwenyewe anakizingatia sana sana sana, mchizi wa UK K2ga. Sasa K2ga, ni style ipi ambayo inakuvutia ama imewahi kukuvutia ukatamani pia isikupite na wewe ufanye vile ambavyo watu wengine walikuwa wanakifanya? Ni style gani hiyo ambayo ilikuvutia kinoma noma?
Kiduku yeye kipindi kile sega kiduku da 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 da, style ya nywele hapo kiduku. Style nyingine sidhani, labda kuna style ambayo naipenda sana wakiwa wanavaa, lakini ili kama ni asili yao Nigeria, wanavaa kama mungu fulani hivi makubwa hivi. Ambayo mungu fulani ya heshima, mtu mwingine unaweza kwenda kuoa, unaweza ukatembelea sehemu yote ya heshima. Yale hizo nguo nazipenda sana. Na nguo nyingine labda ni kanzu.
Bwana, tujipe time tu kwamba tuone ni jinsi gani ambavyo utakuwa ni mwaka mzuri kabisa wa Kingsmusic 2021. Maana kumekuwepo na caption lakini pia videos. Tunaona Alikiba yupo katika maandalizi ya album yake, Tommy Flavour yupo katika maandalizi ya kurelease project zake, K2ga pia nimekuletea video yake akiwa studio. Kwa hiyo mambo ni yente, mambo ni vede, lakini kubwa zaidi ni kwamba tusubiri tuone itakuwa vipi. Nitakuletea update zote muhimu zaidi ambazo tutakuwa tunazipata kupitia channel yetu cha msingi. Subscribe, turn on notification kwa more info, more updates.